Morio.
Ai ai.
Eh, kwani nini?
Amenikulia bana.
Eh?
Amenigongea jo.
Ati?
Amenifinyia mali ya miayo.
Ai, akina nani hao?
Majamaa wengine hapa. Nilidhani ni kamati yangu kumbe ni umati. Leo ameniumia jo.
Eh, iza iza.
Hii dunia hata ina huruma bana. Hadi wanyonge. Hey, mapenzi pia saa zingine tu ni bure.
The next day.
Kutoka hiyo siku nimesema huko. Hata itembea tena.
Sasa kwani tunaonyesha kukiwa na jua. Na nilikwambia ni kama dunia imekuja kuisha. Rada.
Hii iko na katesi fulani fani hivi inaonja chumvi chumvi.
Aje sasa.
Hebu jionje.
Ah, bro. Sio ni mkojo.
Wacha. Mkojo aje sasa.
Sasa unaniuliza aje wewe hujasikia ni mkojo?
Una umesema tuna
The next day.
Tukajipeleka polisi akifikiria ataachiliwa atasamehewa. Hai hata ndio alishikwa vizuri.
Alitupwa ndani.
Eh, sasa si hata alikaa masaa mingi kuliko mwenye aliua
Jinsi bana nibongesha hako kengine. Sasa utaenda.
Acha niende nikaongeleshe.
Si ndio? Eh, niaje madam.
Niko poa, ukoje?
Hata mimi niko poa.
Uko poa? Na hizi yako ambavyo unaona uko sawa? Wewe hauko poa, uko poa. Niondokee na hii mapua yako kubwa.
Bro.
Hmm?
Uko poa? Hata usiinde ukinijibu. Naona hauko poa.
The next day.
Ah, wewe pita pita. Ah, wewe pita pita achana mimi. Wewe mbona unanikanyanga wewe? Wewe mbona unanikanyanga?
Wewe nimekwambia upite na wewe usikii.
Si nilikuwa nimekwambia upite alafu ukakataa kupita ukaniambia nipite wa kwanza.
Ah, wewe acha kunisumbua bana. Kwani wewe nimekwambia upite na usikii, wewe ni wapi ona?
Wewe si nilikuwa nimekwambia upite ukaniambia sijui nini? Pita kwanza.
Wewe kwanza pita.
Wewe pita, mimi nataka kupita.
Nini baya eh?
Wewe nini baya? Mimi umeniambia nipite na nikapita.
Nika unataka kwenda tu place unaenda.
Ah, wewe niache mimi nilikuwa naenda kwenda.
Kuja tuende.
Ah, wewe mimi nilikuwa kama unataka
The next day.
Ah, yes. Aduka.
Ah, ni aje?
Eh, ni aje?
Uko salama?
Eh, niko fiti.
Hata mimi niko sawa.
Eh, kazi iko aje?
Kazi iko salama?
Ah.
Ni venye unaona hapa natengeneza hii waya.
Ehe.
Kumekuwa na mwizi ananiibia mandazi hapa. Nikiacha paketi mbili napata moja. Na huyu mwizi nikimshika.
Eh, huyo unafaa umfanye vibaya.
Hata ni kama ndiye anapitia hapa.
Hiyo ni makosa. Afai, unajua mtu afai kuiba kwa kazi ya mtu.
Hata nilikuwa nasema ni venye sina pesa, ningekuwa na pesa hapa ningeweka CCTV hapa.
Ai, kwani hujasikia kuhusu Fair Cash?
Kazi nayo ni nini?
Fair Cash ni loaning app. Iko pale Play Store. Una download, inaingia kwa simu yako. Ushaona? Na kitu yenye wanahitaji ni ID namba yako na namba yako ya M-Pesa. Na no CRB checks na unaweza pata loan up to 60,000.
Hiyo peke yake.
Hivyo ndio na unapatiwa loan yako safi.
Acha nichukue simu hapa unionyeshe. Alafu niku hivyo ni wewe.
Eh? Ni wewe? Ni wewe?
Ni wewe, si ndio? Kuja nikuonyeshe chenye umefanya.
The next day.
Hapana, ndo unaenda ile kazi nilikuwa nimekwambia nimeitiwa ya 50K. Ah, sijui ni wapi lakini huyo mzee mwenye niko hii kazi. Aliniandikia nini direction kwa hii barua yenye niko nayo mpaka house number. Eh. Si ni kazi tu ya kulea mtoto mdogo mzee, mtoto wa miaka 10. Sijui hata kama ni wewe unaweza kataa na mimi. Ai, mimi mzee wacha niende, haina haja tukae huku tukiwa tumesota sisi wote. Bana. Usijali, mambo itakuja tu kuivana eh.
Habari yako?
Eh, nzuri sana.
Unataka nini?
Ah, mimi ile kijana wa kazi.
Oh, iko wapi barua?
Eh, barua ndio.
Acha nione. Oh, ni wewe.
Eh, ni mimi.
Haya, karibu.
Ah, asante.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa kazi iko, mshahara ni 50,000.
50,000.
Kazi sio mingi, ni ya kuchunga mtoto, una make sure amekula in time, alafu usafi, alafu anapenda kubebwa. I hope uko sawa na hiyo.
Mi niko sawa na hiyo, hata mi napenda kubeba watoto sana. Nitakuwa nambeba, tunaenda na yeye nje, tunarukaruka nikiwa nimembeba gongo, alafu tunamrudisha kwa nyumba akilala.
Oh, hiyo itakuwa kazi safi. Sasa unajua watu hutoroka wakisema mshahara ni kidogo, so I hope wewe hautatoroka.
Ah, mi sitoroka 50,000 kuweka kunini kulea tu mtoto. Haiko sawa, siwezi toroka.
Sasa nitakuitia yeye at least mjuane, he's friendly, hananga mambo mingi. Jaden, kuja.
Hey.
Nini huku? Nini?
Oh, huyu ni yule kijana alikuwa anataka kazi.
Na vijana wamekuwa wakikuja huku kujifanya wanataka kazi alafu wanatoroka. Wewe hutoroki. Fanya kazi kijana.
Kijana huyu ni baba Jaden, anakuanga mwanajeshi. Jaden, kuja ukalia anko.
Kwisha wewe.
Nataka muniombee.
Kalia hana shida.
The next morning.
You be mumu.
Naona hapa mna deal na stori za meno.
Here at St. Jude's Dental Care, we offer different services.
Yeah.
Kuna tooth cleaning, tooth whitening.
Yes.
We also have tooth replacement and we also offer braces.
Na braces mnaweka na how much?
15K per jaw. So unaona ni bei ya mkulima mdogo, very affordable.
Yeah.
Yeah, na hata nilikuwa nimesahau, unaweza pia kuna option ya kulipa mdogo mdogo.
Okay.
Yeah.
So, mko na hospitali ingine ama ni hii tu?
Yeah, tuko na kadhaa. Kuna yenye iko Kerugoya, ingine iko Mombasa, Nakuru and Nairobi.
Okay. Wow.
Yes.
Mtoto wangu akifunga shule nitamleta awekwe braces.
You're most welcome.
Okay.
Na mbona ulikuwa unaogopa kuingia ndani?
Oh, nilikuwa na hofia mnaweza kuwa mnalipisha bei ghali.
Haya, hapana. It's very affordable. Very affordable.
Okay. Oh, that's nice.
Yes. You're most welcome. Kai, ni nini?
Hii meno itaniua hii.
Ai, hebu kwanza simama. Simama.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Hebu tuende tuiangalie.
Hebu tuiangalie.
Tulia.
Kweli.
Tulia. Tuishughulikia saa.
Ai. Ai.
Tulia kiasi nakuja tushughulikie.
So unaenda?
Ah, nakuja, nakuja saa, nakuja.
Oh, unakuja?
Nakuja. Kiasi tu.
Sawa.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man.
Ah, sasa fungua mdomo. Fungua mdomo.
Akwambia yule daktari mwanamke.
Hapa hakuna daktari msichana, mimi ndio daktari hapa.
Ha?
Fungua, fungua mdomo.
Wewe, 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 wewe. Jiheshimu.
Customer.
Wewe, customer mgani wewe?
Hauko na shida ya meno?
Nimepona wewe, wewe. Usijaribu hizo ujinga unafanya, unashika nani? Wewe, hebu jiheshimu.
The next morning.
We mwalimu, unaenda wapi na shule hazijafunguliwa?
Yes. No, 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 no. Hata kama shule haijafunguliwa na sisi hatujafungiwa. Si ndio? Yes. Kwa hivyo lazima watu wasome hesabu mahali wapo. Unaona? If the students can't come to school, then we will take the school to them.
Umeona?
Yeah.
Kwanza kama mimi shule yangu nimebaki nyuma kihesabu, syllabus. Umeona?
Yeah.
So lazima hesabu isomwe.
Yeah.
Mwanafunzi lazima asome hesabu mahali popote alipo.
Ndio.
Hesabu should be included in the basic need category.
Yeah.
Nasikia? That's why mimi nimejitolea na nikasema hata heri maji ikikuwa mingi, heri ninunue boat nikuwe natembea nayo. Door to door, nikipatiana ile tunaitaka door to door math education. Unaona? Hiyo ni nini ambayo naanza? Niingie huku ndani, lazima wanafunzi wasome nini? Hesabati. Are we together? That's why nilikuwa na call upon the other maths teacher kama wananisikia. Kuja tufungue chama hata kama tutaita maths with rain ama hesabu na mvua.
Ndio.
Tununue meli moja ambayo itakuwa inatupeleka kwa kila mwanafunzi. Ukifika kwa mwanafunzi wako unashukishwa hapo. Ukifika kwa mwingine unashukishwa wapi?
Hapo.
Hapo. Sasa kwa mimi kuna mwanafunzi yuko hapa, nimeongea na mzazi, nimemwambia avae uniform na ningoje hapo nje na desk, nikuje tusome hesabu. Sasa wacha niingie, nimuongeleshe. Niko na msemo kweli hapa. Yes.
We mwalimu, na sikuoni na kitabu unaenda kufunza na nini?
Yes. Hesabu iko hapa. Ile msemo kweli. Hii ndio ina induce hesabu kwa system. Are we together?
Yeah.
Wacha niongeleshe huyu jamaa. Wewe, are you ready?
The next morning.
We. Sijui kama mmenotice tangu hii mvua ianze, kale ka debate ka mtu ajenge kwanza ama anunue gari kwanza ni kama kametulia kidogo. Eh? Watu wajenga kwanza. Alijenga kwanza, sasa hii nyumba inajaa maji chwa, analala nje. Watu wa nunua gari kwanza. Sasa hata watoki nazo ziko parking. Na akitoka nayo ako kwa jam the whole day. Ama inasombwa na maji. Eh? Sasa hii tuko half time, tumesawazishwa na mvua. Draw 1-1. We will commence jua ikirudi. We will be right back after the break.
The next morning.
Ah, Morio.
Ai ai.
Kwani nini?
Zini madem.
Wamedu?
Unajua kadem kangu kaka hapa hivi chini.
Eh.
Kaka demu mi ukapenda vibaya sana hadi nakonga mloyal kwake, unaona?
Eh.
Sasa si alikuja akaniambia ana simu na unajua yeye ni mtu ma Instagram, mtu ma Facebook, ma TikTok nini ma pale, yeye ni mtu ma social media tu.
Mhm. Eh. Eh.
Alafu anapenda ma video call.
Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa mimi nikasema kama boyfriend najitolea nimnunulie simu, si ndio?
Eh.
Sasa nikamkalea asubuhi nikasema acha niende hapo Safaricom shop nimnunulie simu. Nikamchukulia hii Safaricom Neon Ultra.
Mbona ukamchukulia hii?
Juu hii simu iko na kamera quality safi, iko na long lasting battery na iko na storage kubwa.
Eh. Eh. Eh.
Unaona?
Na ndo ngapi?
Ni 8999 only.
Na nikitaka naweza ipata wapi?
Ji sasa si unaenda unanunua huko Safaricom shop ama unaipata online, unaweza nunua online kwa masoko.com. Alafu unajua hii simu ukishanunua unapatiwa 5.5 GB free.
Oh. Eh. Eh.
Hizo ni data bundles.
Eh.
Unaona?
Eh.
Unapatiwa 1 GB ukishanunua, alafu unapatiwa 150 MB for 30 days.
Eh. Eh. Eh.
Sasa nikasema after nimechukua nikasema wacha nimletee hapa kwake kama surprise.
Eh. Eh.
Umeshaona?
Eh.
Simefika kwake sasa hivi ndio nimekuwa surprised bana.
Kwa nini?
Nimempata ananicheat na jamaa ingine kubwa, jamaa refu hivi.
Eh.
Jamaa imetoka kwa nyumba naiangalia hivi.
Ai.
Ikaniuliza unataka nini?
Eh.
Before hata nijibu niseme kenye nataka.
Eh.
Jamaa ikanishika hapa kwa uso hivi, iko na mkono ingine kubwa, imenishika na mkono mmoja hivi.
Eh.
Ikaniinua juu hivi, kuniweka chini bana, hadi nasikia kizunguzungu, imenifinya huku hivi.
Eh, na sasa unapeleka hii simu wapi?
Yeah. Nataka kupeleka kademu kangu kingine ka hapo hivi.
Ai, yaani Mori una cheat na umesema ati uko royo kwa demu wako.
Si kucheat, ni backup plan. Mwanaume anahitaji ma backup plan mingi mingi. Si kucheat.
Aya.
The next morning.
Young man, how many times have I warned you about wearing a school uniform? Hizi viatu ni za wapi? Shika chini, shika chini. Freeze, freeze. Nani ananipigia sasa? Ah, kijana, it's my beautiful wife. Ukijaribu kumove, hata usijaribu kupumua. Baby, my beautiful wife, my buju buju, my chocolate, my peace. Talk to daddy. Yes. Simu yako imepasuka? Ah, umeomba hata simu ukaweka simu card ndio unipigie? Pole sana. But don't worry. You know this is daddy. I have answers to all questions. Already niko na simu in mind yenye nataka nikununulie. Inaitwa Safaricom Neon Ultra. Haujasikia? Iko na camera quality yake ni safi, storage yake ni kubwa na iko na long lasting battery. Yes. Na bei yake ni nafuu. It's only 8999 only. Na ukinunua sasa nikienda nikununulie utapatiwa 5.5 GB worth of data for free. Unapatiwa 1 GB tukishanunua, alafu unapatiwa 150 MB Daily for 30 days. Yes. Na natoka hapa nikitoka shule nipitie pale Safaricom shop nikuchukulie. Ama nikisahau naweza pitia, nikifika kwa nyumba tunaweza nunua kwa masoko.com online tuletewe. Yes. Don't worry. Nakuja nayo. Yes. Bye. Mwah, mwah. Mwah. Ah, mwah. Ah, mwah. Mwah. Young. Now, nikisema uvae, mimi wewe ndio usikii, si ndio? Young man. You okay? Wewe, pita. Pita.
Sema kimeumana.